Mabilionea wa teknolojia kuhudhuria uapisho wa Trump kwa zua mjadala. Yupo Elon Musk, bosi wa Amazon, bosi wa Facebook, bosi wa TikTok na bosi wa AI. Rais mteule wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kuapishwa Jumatatu Januari 20 mwaka 2025, ambapo mabilionea wa teknolojia duniani ni miongoni mwa watu watakaokaa viti vya mbele pamoja na viongozi wengine wakubwa kushuhudia uapisho huo. Elon Musk, tajiri namba moja duniani na mbobezi wa masuala ya teknolojia, Jeff Bezos, mwanzilishi wa Amazon na mmiliki wa gazeti la Washington Post, Mark Zuckerberg, mwanzilishi wa Facebook, Sam Altman, gwiji wa teknolojia ya akili bandia AI, Shou Chew, mkurugenzi mtendaji wa TikTok, wote wamethibitishwa kuhudhuria sherehe hizo wakikaa kwenye viti vya wageni wa heshima. Vigogo hawa wa teknolojia wanatarajiwa kukaa kwenye nafasi maalumu iliyotengwa kwa ajili yao, wakiwa sambamba na familia ya Donald Trump na marais wa zamani wa Marekani, jambo ambalo tayari limeanza kuzua mgumzo duniani kote. Mmoja kati ya wachambuzi wakubwa wa siasa nchini Marekani amenukuliwa akisema kuhudhuria kwa vigogo hao kwenye uapisho wa Donald Trump na kutengwa nafasi muhimu za kukaa jirani na rais huyo ni kama Trump anatarajia kufikisha ujumbe mkubwa duniani kote. Nadhani ujumbe unaotumwa ni umuhimu wa uhuru wa kujieleza na kwamba hawa ni wazalishaji wakubwa wa ajira nchini, ambapo watakuwa sehemu kubwa ya mwelekeo wa rais katika muhula wa pili. Hawa si tu vigogo wa teknolojia, bali wanasaidia maelfu ya watu kupata riziki kupitia majukwaa wanayoyamiliki kama TikTok, alinukuliwa. Inazidi kuelezwa kwamba ushiriki wa vigogo hao haukuwa umepewa nguvu kubwa awali, japokuwa walikuwepo kwenye ratiba, lakini baada ya hotuba ya mwisho ya Rais Joe Biden, suala hilo limekuzwa na wapambe wa Donald Trump. Katika hotuba ya Biden, aliwatahadharisha Wamarekani juu ya vigogo wa teknolojia na jinsi wanavyoendelea kuwekeza nguvu kubwa kwenye uvumbuzi wa teknolojia mbalimbali zinazotumia akili mnemba, artificial intelligence,
Address Wednesday evening, he left a warning.
The dangerous concentration of power in the hands of a very few ultra-wealthy people. And the dangerous consequences if their abuse of power is left unchecked.
akieleza kwamba jambo hilo huenda likaharibu demokrasia ya Marekani ya siku zijazo.